بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama ittafaqna inshallah sanastamir yani بالتمزيج، يعني سنمزج السواحلية بالعربية، تمام. وأمس بدأنا بالمقدمة وتكلمنا شيئا قليلا يعني، وذكرنا شيئا قليلا عن البسملة، صح؟ ذكرنا أحكام البسملة، صح؟ نعم، تمام. سندخل مباشرة في بقية الأشياء المتعلقة بالبسملة. أظن ذكرنا أيضا معاني الألفاظ، ذكرنا معنى الاسم، معنى الله، إلى آخر الأمر. فاليوم نذكر سبب بدايته بالبسملة. لماذا بدأ المصنف بالبسملة؟ Ameanza hapo kwa bismillahir rahmanir rahim, sio? Anasema bismillahir rahmanir rahim ndio ameanza nayo. Maulama wanaanza nayo kwa sababu ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anaanza kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema kullu amrin dhi bal la yubda'u bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar au ajzam au aqta. Yani jambo lolote lenye umuhimu kisheria, kullu amrin dhi bal, kila jambo ambalo, naam, idarat tamam, kullu amrin dhi bal la yubda'u bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar.
الحديث.
Na katika hadithi nyingine ama riwaya nyingine wanasema ajdham ama aqta. Aqta yani jambo limefanya nini? Limekatika.
كل أمر ذي بال
Dhi bal la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar au ajdham au aqta.
لم يبدأ بسم الله.
La yubda'u bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar. Abtar maana yake ni kukatika kwa kizazi. Kizazi kimefanya nini? Kimekatika. Na hapa imetumika kimajazi, yani jambo lolote ambalo hutoanza na bismillah ni kama kizazi chake kimefanya nini? Kimekatika. Mtu kizazi chake kimekatika ni kama ile khairi yake imefanya nini? Imeisha, haikuendelea. Lakini mapendeleo hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, yani mapendeleo hapa ni kuwa baraka hakuna, kile kitu itakuwa hakina nini? Hakina baraka. Kitu chochote wewe ukianza bila bismillah ujue hakina baraka. Tamam. Na pia katika dalili za kuwa kuanza kitu kizuri, kitu muhimu kwa bismillahir rahmanir rahim, katika dalili ya kuwa kuanza na bismillah ni sunna, ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiandika barua kwa nani? Kwa wafalme. Wakati ule Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiandika barua kwa nani? Kwa wafalme wengine, mfalme wa Rum, mfalme wa Fursi. Akiandika barua, ngojeni kidogo. Afwan. Sasa tumesema pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na barua akiandika, akiwalingania watu katika Uislamu. Akiandika barua, akianza anaandika bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin rasulillah. Ewe la ilaha illallah. Hao ni hiyo. Poleni. Turudi tena. Yaani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwatumia wale barua, akianza anaambia yule mwandishi. Maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa hafanyi nini? Haandiki. Basi akamwambia yule sahaba, andika bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin rasulillah ila fulan.
Anaandika barua akituma. Kwa hiyo akianza na bismillah, na hizi barua ziko, niliambia baadhi ya jamaa zenu mkirudi majumbani labda mwaweza kuuliza, yani mwaweza kutafuta hata kwenye Google. Nikamwambia nitawatafutia siku moja, nikumbusheni inshallah, labda leo jioni au kesho asubuhi ni tutafute hata kama tutaona moja hivi risala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, manake zimehifadhiwa zile barua zake akiwatumia wale viongozi. Tamam. Kwa hiyo ni sunna mtu akitaka kuanza kitu chochote, akitaka kuanza kitabu kuandika, afanye nini? Aanze kwa bismillahir rahmanir rahim. Tamam. Kisha asemaje Sheikh? Alhamdulillah. Soma. Mmoja soma. Jana wewe ulisoma.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
Wadin. Naam, paka hapo. Anasema alhamdulillah rabbil alamin. Sifa zote ni za anastahili nani? Ni Allah jalla jalaluhu. Wa bihi nasta'in. Alhamdulillah rabbil alamin, Mola wa viumbe vote. Tulieleza alhamdulillah rabbil alamin jana, hatukueleza sio? Haya. Alhamdu maana yake, maana ya neno alhamdu, maulama wanatuambia alhamdu katika lugha ya Kiarabu, alhamdu katika lugha ya Kiarabu maana yake ni nini? Kumsifu mtu, kumsifu mtu, tamam, kwa sifa ambayo yeye mwenyewe ameifanyia kazi mpaka akafanya nini, akaipata. Kumsifu mtu,
صفة.
kumsifu mtu, alhamdu, neno hili alhamdu maana yake Kiarabu ni athanau billisani. Haya, kama mnataka kwa Kiarabu, alhamdu lughatan athanau billisani ala jamili likhtiyari. Sasa nitaeleza kwa Kiswahili ndio tufahamu.
الثناء
Athanau billisani ala jamili likhtiyar, alikhtiyari afwan, ala aljamil alikhtiyari,
على جميل
ala aljamil alikhtiyari.
الجميل.
Neno alhamd kilugha sasa, yani hatuangalii kisheria, lugha ya Waarabu. Wao Waarabu wakitumia neno alhamdu wanamaanisha, yani lau wewe utasema hamidtu fulanan, lau atakuja Mwarabu aseme nini? Hamidtu fulanan, yani mimi nimemsifu fulani. Maana yake nini? Maana yake ni umemsifu kwa sifa ambayo yeye mwenyewe amefanya kazi mpaka akaipata. Kwa hiyo lau utaona mtu mashallah sura yake ni nzuri, mrefu, yani mashallah Mungu amemuumba vizuri, kisha ukamsifu ukasema ah, mashallah yule bwana ana sura nzuri, hiyo inaitwa hamd ama haitwi hamd? Kwa sababu gani? Kwa sababu
Mungu
Mungu ndo amempa, yani yeye hakufanya nini? Hakufanya kazi, bali ile inaitwa nini? Inaitwa madh. Inaitwa madh. Yani ukamsifu mtu kwa sababu labda ana sura nzuri, ile inaitwa nini? Madh. Si nini? Si hamdi. Sawa? Hamdi ni umsifu mtu kwa sifa ambayo yeye mwenyewe amefanya nini? Amefanya kazi mpaka akaipata. Kwa mfano msomi, mpaka amefika amekuwa msomi sana, ukasema ah, mashallah yule jamaa ni msomi sana. Tendo lile ama maneno yale yanaitwa nini? Yanaitwa hamdi. Sawa? Ama kisheria, nini maana ya hamdi kisheria? Maana ya hamdi kisheria kwa ufupi ni fi'lun, ni kitendo. Hamdi kisheria si maneno peke yake, bali ni nini? Ni kitendo pia. Fi'lun yumbiu an ta'dhimil mun'imi. Tawapa taarifu fupi tu. Fi'lun yumbiu an ta'dhimi almun'im, ni kitendo ambacho kinatujulisha sisi ama kinafahamisha ama kinaashiria. Kinaashiria nini? Kuwa wewe unamuadhimisha yule alotupa neema, unamuadhimisha yule mwenye kuneemesha. Umefahamiana? Kitendo chochote ambacho wewe utakifanya kwa ajili ya Allah jalla jalalu, chaonyesha kuwa wewe wamuadhimisha, basi kile kitendo kinaitwa hamd. Kinaitwa nini? Hamd. Kwa hivyo wewe ukienda kwa mfano ukiswali adhuhuri, ama tumeswali kabla muda mchache alasiri, sio? Umeswali kwa sababu gani? Kwa ajili ya Allah, ametuamrisha. Kwa hivyo wewe umemuadhimisha yeye, sio? Basi kitendo kile kinaingia chini ya neno himdi. Kwa hivyo unaona maana kidogo zinatofautiana, Maana ya himdi kilugha, yani Kiarabu, ni kusifu tu. Kwa nini? Kwa ulimi. Lakini maana ya kisheria ya himdi ni umsifu, ni kufanya kitendo ambacho chaonyesha taadhim ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, yani mwenye kutuneemesha. Sawa. Pia hapa maulama huzungumzia shukr.
Maana ya neno shukr, tamam? Maana ya neno shukr, kushukuru kilugha. Ukisema bwana fulani amemshukuru mtu fulani, kilugha ni kama hamdi, lakini kisheria. Maana ya shukr kilugha, maana ya kushukuru katika lugha ya Waarabu, ukisema hadha shakara fulani ama fulanun shakara fulanan, fulani amemshukuru nani? Mtu mwingine. Maana yake kilugha sasa, yani Kiarabu wanavyotumia Waarabu hata kabla ya Uislamu, maana yake imefanana na maana ya alhamd, lakini maana ya kisheria. Maana ya alhamd ya kisheria tumesema nini? Fi'lun yumbiu an ta'dhimi almun'im, sio? Basi ashukru lughatan, maana neno shukr kilugha ni hiyo hiyo maana ya himdi ya pili sasa. Lakini ashukru kikawaida, kiurfi, wao wanasema kiurfi ama kisheria, maana ya shukr kiurf ama katika sheria. Wewe ukiambiwa bana Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani, wa qalilun min ibadiya, wa qalilun min ibadiya ash-shakur, yani wachache sana katika waja wangu nini? Ni wenye kushukuru. Maana yake nini? Watu wengi waswali bana. Mbona tuambiwe kwa watu kidogo sana ndio wenye kushukuru? Maana yake kushukuru kisheria ama uhakika wa kushukuru nini? Ni utumie neema yoyote uliopewa kwa sababu iliyoumbwa ile kiungo ama ile neema. Utumie neema zote ulizopewa kwa sababu ya kuumbwa neema kama ile. Wewe umeumbiwa macho yafanye nini? Yaangalie mambo ya kheri. Umeumbiwa macho yaangalie mambo ya kheri. Basi wewe ukiwa kweli wataka kuwa ni mwenye kushukuru, macho yako kila wakati yafaa kuangalia mambo ya kheri. Usiangalie jambo lolote la makosa. Pale utakuwa umetumia macho kwa ile neema iliyofanya nini? Iliumbiwa ile neema. Wewe umeumbiwa miguu, uende misikitini, uende ufanye dawa, uende ufanye kheri. Basi yule mwenye kutumia miguu yake katika kufanya kheri peke yake, yule ndo kihakika amefanya nini? Amemshukuru Mwenyezi Mungu. Lau mtu atafanya makosa yoyote, tutamwambia yule bado hajafanya nini? Hajamshukuru. Sijui kama tumefahamiana. Tumefahamiana?
Tukoroga.
Naam?
Nimekoroga kiasi.
Aha, wapi? Niambie.
Alhamdulillah.
Hamdi kilugha. Neno hamd, hamada. Hili neno kilugha maana yake ni umsifu mtu kwa nini? Kwa ulimi. Tena umsifu kwa ile sifa ambayo yeye amefanya nini? Amefanyia kazi, sawa? Hiyo ni hamdi kilugha. Hamdi kiurfi ama kisheria. Hamdi katika urf, wao wanasema urfan ama shar'an, sio? Mara nyingine wanasema kwenye vitabu istilahan ama shar'an ama urfan. Sana nafikiri mmesoma istilahan, at-tajwidu lughatan wa istilahan, sio? Hamdi ya kiurfi ama ya kisheria inatofautiana kidogo na hamdi ya kilugha. Hamdi ya kilugha tumesema ni kusifu tu kwa ulimi, lakini hamdi ya kiurfi ni kitu chochote ambacho umefanya kwa kumaadhimisha alokupa neema fulani, yani kwa kumaadhimisha Allah jalla jalalu. Sawa? Kitu chochote utakachofanya ambacho chaonyesha wewe unamaadhimisha. Ukiswali wewe kwa sababu gani waswali? Umaadhimisha Mungu. Ukifunga Ramadhani umefunga kwa sababu gani? Umaadhimisha Mungu. Ukitoa sadaka kwa sababu gani? Umaadhimisha Mungu. Basi zile zote zinaingia chini ya maana ya nini? Ya hamd. Sawa? Lakini tukasema shukr kidogo ni tofauti. Shukr kilugha ni ile ile hamd ambayo ni ya kisheria ama ya kiurfi. Maana ya shukr ya kilugha ni ile ile maana ya hamdi lakini ya kiurfi, sawa? Lakini maana ya shukr sasa kisheria tumesema ni ufanye, utumie neema yoyote uliopewa. Utumie neema yoyote uliopewa kwa sababu iliombiwa ile neema. Neema fulani imeumbwa ili usome Qur'ani, mdomo yani. Basi wewe lazima mdomo wako uwe wasoma Qur'ani ama wazungumza mambo ya nini? Ya khairi. Ima wasoma Qur'ani, wafanya da'wa, waleta dhikri, wafundisha, wasuluhisha baina ya watu. Ukitumia mdomo wako kwa namna hii ndo tutasema wewe umetumia na umefanya nini? Umemshukuru Mungu kisawa sawa. Kihakika. Umefahamiana? Kwa sawa zaidi? Kidogo ama bado? Hiyo ni maana ya neno alhamd. Alhamdulillah. Yani shukrani zote ama sifa zote astahiki nani? Ni Allah jalla jalal, Rabbil alamin. Rabbi ina maana nyingi sana. Ina maana karibu 9. Baadhi ya maulama wametaja Rabbi maana zake karibu 9. Tutataja 2 3 tu bwana za kutosha. Rabbi sisi Waswahili tunasema Mola, sio? Mola. Yani Mola wa walimwengu, Rabbil alamin, Mola wa viumbe vote. Rabbi maana yake ni unaweza kusema Mola, unaweza kusema ni mlezi, unaweza kusema ni mmiliki. Unaweza kusema ni mmiliki, yani Rabbi ni mwenye kumiliki kila kitu. Rabbi pia unaweza kusema ndo muumba wetu.
Kwa hivyo hilo neno Rabbi sisi tusema Mola, lakini ingia chini yake mlezi, ingia chini yake mwenye kumiliki, ingia chini yake yetwaje, ingia chini yake mlezi, mwenye kumiliki, aliotuumba, wa hakadha. Rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, Mola wa viumbe vyote. Alalamina tuseme kwa maana yani viumbe vyote. Na hii alhamdulillah pia ni sunna, ukianza jambo uanze nayo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi asema, kullu amrin dhi balin la yubda'u bi alhamdulillah bilhamdulillah fahuwa abtar au ajdham au aqta. Hadithi imefanana na ile hadithi ya nini? Ya bismillah. Imefanana nayo. Badala ya bismillah wewe utie nini? Alhamdulillah. Na baadhi ya maulama wanasema hii hadithi ya alhamdulillah ina nguvu kuliko ile ya bismillah. Linakuja swali, mbona basi mwanachuoni hapa shekhe, ama kawaida ya vitabu vya mashekhe zetu, maimamu wetu wanaanza na bismillah kisha alhamdulillah, mbona hakuanza na alhamdulillah kisha bismillah?
Msamaha bismillah.
Ima kwa kufuata mswahafu, ukiangalia taratibu ya mswahafu, ameanza na bismillah kisha nini? Alhamdulillah. Tamam. Na hizi zote zaitabiriwa kuwa ni mukaddima. Hizi zote mbili ni utangulizi. Bismillah ni utangulizi na alhamdulillah pia ni nini? Ni utangulizi. Yaani sisi tunaweza kusema hapa pia shekhe ni kama ameanza na nini? Na alhamdulillah. Kwa sababu gani? Ameitanguliza kabla ya madhumuni ya nini? Ya vitabu, ya kitabu. Madhumuni ya kitabu ni nini? Hiki ni kitabu cha nini? Cha fiqh, sio? Kwa hivyo alikuwa mwanachuoni asili yake anataka kuzungumzia nini katika hii kitabu? Masaili ya fiqh, sio? Kuswali ni hivi, sio kufunga ni hivi, kutoa zaka ni hivi, kutawadha ni hivi. Hayo ndio masaili ya fiqh, sio? Lakini akisema bismillah, bismillah ni masala ya kifiqh? La. Kwa hivyo alhamdulillah ni masala ya kifiqh. Kwa hivyo haya yote yamekuja ama yametangulia nini? Yametangulia maudhui ya kitabu. Haya yote yametangulia nini? Maudhui ya kitabu. Kwa hiyo haya yote yanahesabiwa kuwa ni katika mukaddima. Haya yote yanahesabiwa kuwa ni katika nini? Katika utangulizi. Allahumma bismillah inaitwa utangulizi wa hakika. Al-ibtida al-haqiqi, wao wenyewe wanasema al-ibtida al-haqiqi. Na hii alhamdulillah inaitwa al-ibtida al-idhafi. Al-ibtida al-idhafi
Bismillah
inaitwa ibtida hakiki, na alhamdulillah inaitwa ibtida idhafi. Maana ibtida haqiqi ni ule mwanzo wa hakika, yani hakuna kitu kimefanya nini, kimetangulia mwanzo ule. Ni mwanzo ambao haujatanguliwa na kitu kingine. Lakini al-ibtida al-idhafi ni mwanzo, pia ni mwanzo, lakini umetanguliwa na kitu kingine. Lakini umetanguliwa na kitu kingine, ndio hiyo hamdala. Kwa hivyo kihakika shekhe ni kama amefanyia kazi zile hadithi mbili za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ameanza na bismillah na pia akaanza na nini? Na alhamdulillah
alhamdulillah, alhamdulillah,
rabbil alamin. Ibtida idhafi. Kisha kama tulivyozungumzia ahkam za bismillah, pia tutazungumzia ahkam za nini? Za alhamdulillah. Nafikiri hatukutaja na halaka yenu. Tulitaja ahkam alhamdulillah. Na nyinyi hatukutaja pia, hao hatukutaja, tulitaja na wale fasulu thani jana, leo asubuhi nafikiri. Naam. Alhamdulillah kama vile bismillah ina ahkam, pia alhamdulillah ina nini? Ina ahkam. Bismillah tulisema ahkam ziko ngapi jana? Na?
Bismillah.
4. 5 bwana. 5 ahkam. Tulitaja ahkam 5. Alhamdulillah ina ahkam ngapi mafikiri? Naam?
Alhamdulillah,
Huyu hakusoma. Mimi nilikwambia wewe wasoma kabla ya class. Ungejua alhamdulillah ina ahkam ngapi? Ungesoma ungejua nafikiri. Hamdala ama alhamdu ina ahkam 5. Ina ahkam 4 afwan. Ina ahkam ngapi? 4. Hukumu ya kwanza ya hamdala ni sunna. Kila wakati alhamdulillah ni sunna. Wewe kila hivi ukiketi hapa ni sunna useme alhamdulillah. Alhamdulillah Mungu amenipa neema mimi ni Muislamu. Alhamdulillah Mungu. Yani kwa sababu gani? Kwa sababu alhamdulillah kama wamsifu Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, sio? Wamshukuru. Kwa hiyo ni sunna kila wakati useme alhamdulillah, kila wakati. Hata ukipata masaibu, sio? Ukipata masaibu ni sunna useme nini? Mtu akipata shida yoyote, akipata tabu yoyote, ni sunna aseme nini?
alhamdulillah,
La, malizieni, si alhamdulillah tu.
Rabbil alamin.
Ha?
Rabbil alamin.
Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala kulli hal. Pata masaibu, pata shida, pata tabu, haina neno. Wewe mshukuru Mungu. Pale kuna nini? Kuna khair. Kwa hivyo asli ni kuwa alhamdu ni sunna wakati wowote. Kisha inaweza kuwa wajibu. Nani atatuambia wakati gani alhamdulillah ni wajibu? Ah bwana, tumezungumzia alhamdulillah na nyinyi. Nimekumbuka. Manake niliwauliza wakati gani alhamdulillah ni wajibu pale. Nyinyi mna mchezo. Nyinyi fasulu rabi sio nyote? Mna mchezo. Wakati gani alhamdulillah ni wajibu?
Alhamdulillah.
Yaani kusema alhamdulillah inakuwa sasa ni lazima. Nitauliza hao wakikosa, Wakati gani alhamdulillah ni wajibu? Ha?
Kwenye swala.
Kwenye swala sawa, lakini huwa hawahitaji hiyo kwa sababu fulani nyingine kando. Hafikiria sehemu nyingine. Pia mmesahau. Allahu akbar. Jarima kabira. Dhakarna hadha ams. Mata takunu alhamdulillah wajiba?
عند وجود نعمة.
Inda?
وجود نعمة.
La la la. Umesema inda?
وجود نعمة.
La. Fi khutbati aljum'a. Tulitaja sio? Ama tukutaja?
Mtaji.
Alhamdu ni wajibu katika khutba ya Ijumaa, si ni katika nguzo za Ijumaa bwana, ama? Nyinyi wote mmesoma Safina. Arkanu khutbatain. Ya kwanza ni gani? Wewe si huwa watoa khutba bwana Ijumaa? Wewe nyinyi pia mtoa khutba Ijumaa sio? Ama mtoe? Hujaanza bado. Wewe useme alhamdulillah.
Nasema
Sasa kwa hivyo alhamdu ni wajibu wakati gani? Wakati wa kutoa khutba. Fi khutbati aljumaa. Alhamdu inaweza kuwa makruh. Wakati gani alhamdulillah ni makruh? Yaani mtu akisema alhamdulillah tuombe, sasa wewe umefanya makruh bwana. Kwa kusema alhamdulillah umefanya makruh. Wakati gani?
عند أكل الحرام.
wakati anafanya kitu haramu,
Makruh.
yani kitu ambaye makruh
Cha makruh.
Sawa, afadhali kidogo mmefikiria, lakini alhamdulillah kwa makruh ukisema chooni. Maana kutamka dhikri chooni ni nini? Makruh. Kwa kusema alhamdulillah chooni ni nini? Ni makruh. Sawa? Tuko pamoja? Nataka mfikirie bwana.
Haram.
Wakati gani alhamdulillah ni haram? Mmetaja, nyinyi mmeitaja kabla muda mchache.
Kwenye cha haram.
Baada ya kufanya kitu cha nini? Cha haramu. Mtu kwa mfano ameenda waliyadhu billah akaiba sehemu. Angalia angalia mzee akaiba akahepa. Akatoka bila kufanya nini? Kushikwa. Sema alhamdulillah kwa sababu ameiba. Pale sasa tumwambia amefanya haramu ngapi?
Ndio.
Kuwa ameiba na pia kusema alhamdulillah. Tumefahamiana? Sawa? Hizo ni ahkam nne za hamdala, na huwa pia zatajwa mwanzo wa kitabu, yani utaona walimu wanatutajia, elimu zetu wanatutajia, kwa sababu ilmu hii kama tulivyosema inahusiana na hukumu. Ukiona mtu yote akuuliza bwana hukumu ya kitu fulani ni nini, ujue ile ni elimu ya fiqh. Bwana hukumu ya kuoga katika vyoo vya msikiti ni nini, ile ni hukumu ya fiqh. Nitasoma, sitawaambia sasa. Atilia shauki kidogo, yani nawahimiza baadaye muendelee kusoma. Mtajua. Watu waliosoma mukaddima wanafaa kuwa wanajua nini hukumu ya kuoga kwenye vyoo vya msikiti, ama nini hukumu ya kutawadha kwa maji ambayo ni ya kunywa. Maji yamewekwa haya ni ya kunywa msikitini, kisha mtu aende atawadhe na maji yale, nini hukumu yake? Watu waliosoma mukaddima, nyote mmesoma mukaddima bwana. Mshasoma mukaddima. Oh, bado.
haifai.
Ibara gani kwenye mukaddima nasema hivi?
Shukuru.
Yani
Wala yajuzu alwudu bilma'i almusabbal lishurbi. Almuhim, haya masahau bwana. Mimi nimewaambia wanafunzi wanafaa kila wakati wafanya nini?
Mwakumbuka mambo kama haya. Haya, tuendelee. Sema alhamdulillahi rabbil alamin. Nafikiri tumemalizana na alhamd. Kisha semaje?
Wabihi
Wabihi nasta'in. Yani na kwa Mwenyezi Mungu peke yake, si kwa mtu mwingine. Nafanya nini? Nataka msaada. Wabihi nasta'in. Yani na nataka msaada kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ala umuri dunya wa din, sio? Nasema ala umuri dunya wa din, katika mambo ya kidunia na mambo ya akhera.
dini
Mambo ya kidini na mambo ya akhera. Din, naweza kusema dini kuwa ni dini, hii dini Uislamu, na din pia huweza kutumika kumaanisha nini? Akhera. Sawa? Kwa hiyo shekhe hapa sasa ona ashasema bismillah, ashasema alhamdulillah. Tamam? Kisha sasa omba dua. Wabihi nasta'in, yani na mimi namuomba, namtaka msaada kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Hii ibara ni muhimu, mtakuja kujua baadaye kwa nini. Manake hapa yeye amesema wabihi nasta'in, na kwa Mwenyezi Mungu nafanya nini? Nataka msaada, nataka i'ana, namuomba Mwenyezi Mungu, lakini nimeongeza kitu, nimesema peke yake.
msaada kwamba
Yeye hajaongeza peke yake, ama ametaja peke yake hapa? Ha? Kihakika ameitaja, hamutofahamu kwa sasa. Ameitaja. Yeye angeweza kusema nasta'inu bihi, ndio ama sio?
wabihi alhaa
He, ile ni Mwenyezi Mungu.
si ndio yarudi kwake
Yarudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ukisema wabihi nasta'in, haujasema wabihi nasta'inu faqat. Umesema tu wabihi nasta'in. Sijui kama tumefahamiana. Yani kwa mfano ukisema nasta'inu billah, pia waweza kusema nasta'inu billah wa bi fulan wa bi fulan wa bi fulan wa bi fulan, ndio ama sio? Waliyadhu billah. Sisi tufakuwa tunataka msaada kwa nani? Kwa Mungu peke yake. Yeye kusema wabihi nasta'in pale ameashiria kuwa hajamtaka mtu mwingine msaada isipokuwa nani? Isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mtajua baadaye katika vitabu vingine, lakini hiyo mujue, muweke alama hii alivyotanguliza ile be na he, wabihi nasta'in, angeweza kuichelewesha, angeweza kusema wanasta'inu bihi, ndio ama sio? Angeweza kusema nasta'inu bihi au wabihi nasta'in, sio? Tofauti ni nini?
mbele na nyuma.
Mkutanguliza tu na kuakhirisha. Alivyoitanguliza hapa ni kama anakwambia bwana, mimi nataka msaada kwa nani? Kwa Mungu peke yake. Sawa? Haya. Ala umuri dunya wa din. Kisha asema wa sallallahu wa sallama. Sio? Unasemaje? Soma.
Salatu wassalam
Kwako ni wassalatu wassalam.
wa sallallahu
Sallallahu bwana. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin.
خاتم النبيين
khatimul anbiya
Khatamil anbiya, khatamin nabiyyin. Jana nilikukosoa. Khatamin nabiyyin,
wa alihi wa sahbihi
وآله وصحبه أجمعين.
Ha, wa sallallahu. Sisi kama Waswahili tusema na rehma, wasallama, na amani, yani na rehma za Mwenyezi Mungu, wa sallallahu, na Mwenyezi Mungu amswalie. Hapa kihakika yomomba Mungu, yani Allahumma salli. Ma maana as-salah? Ma maana as-salah?
wassalam.
As-salah hapa sasa. As-salah hapa sasa itakuja kule, tutazungumzia kitabu swala, tutaeleza swala kule. Hapa sasa katika makamu hii ama sehemu hii, as-salatu minallahi rahma. As-salatu minallahi rahma wa minal malaika istighfar wa min bani adam ad-du'a wat-tadarru'. Ad-du'a wat-tadarru'. Yani swala hii maana ya neno sallallahu. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasemaje? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sasa hapa tunaona katika hii aya kuna aina tatu ya wanaosalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Mwenyezi Mungu, sio? Na malaika na nani? Na sisi wanadamu, sio? Sasa swala kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni rehma. Ni rehma pamoja na taadhim. Ni kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ukimwambia Mwenyezi Mungu Allahumma salli ala nabii, kama umemwambia Allahumma arham wa adhim nabiyak.
Na
Tamam?
ibadi
Wa minan nas ama min al-ibad, wa minan nas, sio min al-ibad, maana malaika pia ni ibada. Wa minan nas tadarru, dua wa tadarru. Du'a wa tadarru. Sisi tukisema bwana, mimi nimemswalia mtume, yani nimemwombea dua. Umeelewana? Na malaika wao wanamswalia mtume vipi? Kwa kumwombea istighfar. Min Allahi rahma wa min almalaikati istighfar wa min annas du'aun wa tadarru'. Sawa?
Kwa hivyo ile neno, lile neno moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni rehma, kutoka kwetu sisi ni dua, na kutoka kwa malaika nini? Istighfari. Umefahamiana? Haya. Wa sallallahu wasallam. Assalam ni amani. Assalam ni amani. Yani tutaka Mwenyezi Mungu amfikishie Bwana Mtume nini? Amani. Sawa? Wa sallallahu wasallama ala sayyidina. Ziwe juu ya nani? Juu ya bwana wetu. Bwana wake nani? Bwana wetu sisi. Na tufurahi kwa ni bwana wetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema katika hadithi, ana sayyidu waladi Adam wala fakhr. Ana sayyidu, Bwana Mtume asema ana sayyidu waladi Adama wala fakhr, mimi ndo bwana wa wanadamu wala hakuna fakhri. Yani si ati mimi naringa, la, yani Mwenyezi Mungu amenipa jukumu nifanye nini? Niwafikishie, niwajulishe kuwa mimi ndio nani? Ndio bwana wa wanadamu. Na hili neno sayyid Kiarabu, neno sayyid, ukimuita mtu hadha sayyidi, sayyid, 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 sisi tumezoea kuwa sayyid ni nani?
Bwana.
Sisi huko tukitumia neno sayyid mara nyingi huyu ni sharifu, sio?
Bwana.
Sharifu ndio muita sayyid, sio? Lakini kihakika sayyid hutumika kwa maana nne. Sayyid hutumika kwa maana nne. Sayyid hutumika, maulama wanatuambia afwan, man sada fi qaumihi. As-sayyid yutlaqu ala man sada fi qaumihi, yani mtu ambaye ameongoza watu wake. Kiongozi yoyote anaitwa sayyid. Utakuandika as-sayyid huwa man sada fi qaumihi, ni mtu ambaye amekuwa kiongozi wa nini? Wa watu wake, kaumu yake, watu wake.
Kama
Man sada fi qaumihi au man kathura sawaduhu. Sayyid pia hutumika kwa mtu ambaye, yani man kathura sawaduhu, yani ana wafuasi wengi.
sawadu
Man kathura sawaduhu, mtu akiwa na wafuasi wengi basi anaitwa sayyid. Au man yastafizu ilayhi an-nas inda shadaid, man yastafizu ilayhi an-nas inda shadaid, au mtu yule ambaye watu humkimbilia wakati wa shida. Ikiwa watu wanamkimbilia yeye, wanaenda wakitaka kusaidiwa na yeye wakati wa shida, basi mtu yule huitwa nani? Huitwa sayyid.
yastafizu bihi
Ilayhi, man yastafizu ilayhi an-nas inda shadaid.
الناس.
Naam, inda shadaid. Na ya mwisho ni alhalim. Maana ya mwisho ya sayyid ni alhalim alladhi la yastafizuhu alghadab. Alhalim alladhi la yastafizuhu alghadab. Yani alhalim ni mtu mpole ambaye hasira haimfanyi afanye nini? Achanganyikiwe. Kawaida mtu akiwa na hasira khalas, mara ashampiga mtu, mara ashatukana, sio?
لا
La yastafizuhu alghadab. Alhalim yani mtu ambaye ni mpole, ambaye hata akikasirika anafanya nini? Yeye ametulia tu.
يستفز
La yastafizuhu alghadab, ni hasira haimfanyi afanye nini? Achanganyikiwe, haimshtui. Hata akiwa amekasirika ametulia tu, aona huyu ametulia, basi huyu anaitwa nani? Sayyid. Na tukiangalia hizi sifa zote zilikuwa kwa nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Yeye ndo alikuwa kiongozi wa watu wake, na yeye alikuwa na wafuasi wengi, hakuna mtu ana wafuasi kama yeye sallallahu alaihi wa sallam. Na yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ilikuwa vita vikipamba moto, masahaba wakikimbia nyuma yake. Katika vita vya Hunain kwenye sera wanasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wengi katika masahaba walikimbia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ikawa yeye yuingia sasa katikati ya wale makafiri, katikati ya wale mushrikina, mpaka Saidina Al-Abbas ama kama sijakosea Saidina Abu Sufyan wameshika ile kamba ya itwaje farasi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ama ngamia wake, wanamwambia ya Rasulullah, pole pole bwana, utaingia pale katikati ya hao maadui, watakuhujumia, wataku attack. Wakawa wanaogopa. Bwana Mtume akisema ana nabiyun la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, mimi ndo mtume yule ambaye hadanganyi, wa ana Abdul Muttalib, yani mimi ni afwan, wa ana ibn Abdul Muttalib, na mimi ni mtoto wa nani? Wa Abdul Muttalib. Almuhim ni kuwa walikuwa wale masahaba wakaenda nyuma katika Shamail, wakeleza Sifa za Bwana Mtume wanasema kana idha hamiya alwatis kunna nagumu ama natahama bi rasulillah, yani ilikuwa vita vikipamba moto sisi twenda tujificha nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kana ashja'una sallallahu alaihi wa alihi wasallam au kana ashja'na. Naam, almuhim katika maana za sayyid ni mtu ambaye wenzake humfuata yeye, huenda wakati wa shida humkimbilia yeye, na utaona maswahaba wengi wamemkimbilia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ya mwisho ni yule alhalim alladhi la yastafizuhu alghadab, yani ni yule ambaye ametulia, hata akikasirika huoni kuwa amefanya nini, amechanganyikiwa. Ukiona hizi sifa zote mashallah zimekuwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi yeye ndo anastahili kuitwa sayyid. Na tumeona katika hadithi asema ana sayyidu waladi adama wala fakhr. Kisha asemaje shekhe? Sayyiduna Muhammadin, sayyidina sah, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina. Na rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimfikie nani? Bwana wetu aitwaje? Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Muhammad. Neno Muhammad hili ndio jina la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na nyote hapa mshasoma sarfa. Hili jina limetukuliwa jana, tulitaja na nyinyi? Tulitaja tulipokuwa tuzungumzia Allah, sio? Tukasema Hamada yuhamidu, mshasahau Tahmidan, ndio.
تحميد. تحميد.
Fahuwa
محمد.
Muhammad.
usiogope.
Muhammad.
Fahuwa Muhammidun, ndio vizuri, Muhammidun.
متحمد.
Wadhaka Muhammadun. Wadhaka Muhammad, sawa. Kwa hiyo jina hili limechukuliwa kutokana na sigha mubalagha ya Hamada. Hamada, yani Hamada maana yake ni nini? Kwa Kiswahili tukisema Hamada, fulanun hamada Allah
Muhammed Allah Zaid.
zaidi, ndio yani amemhamidi Allah sana, sawa. Kwa hivyo tukisema huyu huwa Muhammadun, yani ni mtu ambaye amesifiwa sana, amesifiwa sana. Muhammad kihakika maana yake man kathurat sifatuhu alhamida, ni mtu ambaye sifa zake nzuri zimefanya nini? Zimekithirika, zimekuwa nyingi sana. Na ukimwangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ya salam, yani lau tutaanza kutaja hapa sifa zake nzuri ni nyingi tu, sio? Ndio maana akaitwa Muhammad, na alipewa jina hili na babu yake Abdul Muttalib, na katika riwaya nyingine alipewa jina hili na mamake kupitia ilham, yani waliota Sayyidina Abdul Muttalib au mamake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam waliona usingizini, wakapewa ilham, bwana muiteni huyu mtoto wenu atakayezaliwa muiteni nani? Muhammad. Na hili jina lilikuwa si mashuhuri wakati ule. Hili jina lilikuwa si mashuhuri, Muhammad si mashuhuri. Saa hii hakuna jina mashuhuri kama Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah. Abdul Muttalib alipomwita hili jina, kwa ajili hilo jina halikuwa mashuhuri kwa Waarabu wakati ule, basi wakamuuliza, mbona wewe umemwita Muhammad huyu? Mbona umemwita Muhammad? Akamwambia, mimi natarajia huyu bwana atasifiwa hapa ardhini na wapi? Na mbinguni. Angalia. Na kweli sallallahu alaihi wa sallam kiitwa Muhammad. Na ndio bora wa majina yake. Bwana Mtume ana majina mingi sana. Bwana Mtume akiitwa Muhammad, akiitwa Ahmad, na katika baadhi ya hadithi imekuja kuwa jina la Mtume mbinguni ni Ahmad. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, malaika wakimtaja wanamuita nani? Ahmad. Hata Saidina Isa katika Qur'an amesemaje?
قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول
Amesemaje? Birasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad. Amemwita Ahmad. Tamam. Ana jina Almahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama hapa Sayyid, hayo yote ni majina nani ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tamam. Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin. Khatamin nabiyyin yani ndio wanasemaje? Ndio alohitimisha nani? Mitume, yani mtume wa mwisho. Yani mtume wa mwisho. Bwana Mtume katika hadithi asemaje? Ana khatamun nabiyina wala nabiyya ba'di, na hakuna nabii atakayekuja baada yangu sallallahu alaihi wa sallam. Yeye ndio wa mwisho. Khatam, unajua khatam ni nini?
موري
Muhuri. Muhuri wa mitume. Wewe ukiandika barua, muhuri waweka wapi? Kawaida
وبارو.
waweka wapi? Mwanzo, mwisho, katikati? Mwisho. Barua huwekwa muhuri huwekwa wapi? Mwisho. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaitwa khatamun nabiyina, khalas, yani yeye ndo ameshafunga, yeye ndo amefanya nini? Amefunga kwa ule muhuri. Maana huwa kawaida kwenye barua ukishaweka muhuri Ama ukishatia sign ndo khalas ushafanya nini?
Shamaliza.
Ushamaliza. Sawa? Umeona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye ndo aitwaje mtume wa mwisho sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha asemaje shekhe? Wa alihi wa sahbihi ajma'in. Nataka naona tukomea hapa, sio? Leo yenyewe siku yenu ya kupumzika nimeichukua.
Haina shida.
Na tumalize?
Tumalize hiyo mpaka.
Ah, khair. Nzuri, nataka himma kama hii. Wa alihi wa sahbihi ajma'in. Anasema shekhe wa alihi wa sahbihi ajma'in, sio? Yani amemswalia mtume, akaswalia, amemswalia na akamtumia amani, kisha asema wa alihi. Maana ya neno al, ali ni nini? Asli ya neno al ni ahl. Baadhi ya maulama wanasema asli ya neno al, yani kusema alu baiti rasulillah, yani ni ahl, sawa? Wengine wanasema hivyo, lakini wengine wanasema la, wanasema si al, bali asli yake ni awal, lakini haya tarefu masala ya kisarfa. Lakini nini maana ya al? Nini maana ya al? Alu baiti, tukisema alu baiti rasulillah, tukisema hawa ni alu baiti rasulillah, maana yake ni kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kizazi cha nani? Cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapa hakuna khilafu. Kusema bwana yule ni katika alu baiti rasulillah, tukiongeza baiti, sawa? Tukisema alul baiti ama ahlul baiti, hawa ni nani? Ni vizazi vya nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kwa lugha yetu tuseme ni masharifu, sawa? Lakini tukisema haulai alu rasulillah, si kuna tofauti kidogo? Pale tumeongeza baiti, hapa hatuongezi nini? Baiti. Tamam? Alu baiti rasulillah pale huingia kizazi cha Mtume, na katika kauli ya wengi wa maulama huingia pia wake zake. Wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Sayyidatina Khadija, kina Sayyidatina Aisha, mpaka mwisho wa wake zake, kina Sayyidatina Zainab mpaka mwisho, sawa? Lakini tukisema alu rasulillah, alu rasulillah ama alu Muhammad, nini maana yake? Hapa sasa ndo maulama kidogo wametofautiana, sawa? Na Imam An-Nawawi akaja akasema alu rasulillah, maana ya neno alu rasulillah, ikiwa twataka kuwasifu, basi alu rasulillah hum kullu mu'minin taqiyin,
Imam Nawawi.
kullu mu'min taqi, kila mu'min ambaye ni mcha Mungu anaingia chini ya alu rasulillah, sawa? Hii ni ikiwa ni katika wanasema fi maqamil madhi, katika wakati wa kusifu, au ukitaka kusifu alu rasulillah, yani ukisema mashallah haula alu rasulillah, kihakika wanaoingia pale ni nani? Ni waumini, tena ni wale wacha Mungu peke yake. Sisi ambao si wacha Mungu hatuingii katika maana. Ikiwa wazungumzia nini, wataka kusifu. Lakini ikiwa fi na
Kalam.
hum alu hum almu'minuna au kullu mu'min taqi, afwan, kullu mu'min taqi. Kisha ikiwa ni katika kuna madhi, ikiwa ni katika sehemu ya kuomba dua, sasa ikiwa wewe unasema Allahumma, kama hapa sasa, hapa ni kusifu alu rasulillah ama ni kuombea dua? Hapa katika hii kitabu hiki sasa akisema sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin khatamin nabiyina wa alihi wa sahbihi, hapa ni katika kuombea dua ama ni katika kuwasifu?
Hapa ni katika
Ni katika kuwasifu, sio katika kuombea dua, sio?
kuomba dua.
Sasa hapa ndo maana inayotakikana nini? Wasema maulama, Imam Nawawi anasema huwa kullu muslim wa in kana fasiqan, kila muislamu alhamdulillah yuingia katika alu rasulillah hata ikiwa yeye ni fasik. Kwa sababu gani hata hawa mafasik wanaingia katika hii maana? Ikiwa unakusudia kuomba dua, maana yake maulama wanatuambia mtu ambaye ni mkorofi yeye ndo anahitaji dua kuliko yule mtu mwema. Kweli morongo? Sisi ambao ni wakorofi ndio tunahitaji dua zaidi. Kwa hivyo basi alu rasulillah katika makamu dua, yani wakati wa kuomba dua anaingia kullu muslim hata ikiwa yeye ni nani? Yeye ni fasik, wa in kana fasiqan. Tamam? Kisha kuna hali ya tatu. Hali ya kwanza tumesema ni fi maqami almadhi. Hali ya pili tumesema ni fi maqami ad-du'a, sio?
Dua.
Kisha sasa kuna fi maqami zaka ama fi babi zaka, katika mlango wa zaka. Nyinyi mwajua kuwa masharifu hawafai kuchukua zaka, ama hujui?
Naam.
Mwajua sio? Mshasoma Abu Shujaa, kwa hiyo mwajua.
Kwa hiyo ikiwa katika makamu zaka ukisema haulai alu rasulillah la yajuzu lahum an yakhudhu az-zaka, yani hawafai kuchukua nini? Kuchukua zaka. Basi tumaanisha nini? Tumaanisha humul mu'minuna min bani Hashim wa bani al-Muttalib. Madhbut. Kwa hivyo fi babi zaka. Swali, maswali.
Na akwali.
Naam?
Kwa sababu ya zaka ilikuwa hawachukui, kwa sababu ilikuwa zile ghanima wako na khumsi yao, lakini kwa sasa kama hakuna vita nafanya
Naam. Wanafanya vipi? Maliza, nitawajibu baadaye. Sawa? Mimi ningependa ikiwa itawezekana tuweke maswali mwisho, sawa? Kama mtaweza uwe waandika hivi kisha tunini. Nitajibu baadaye. Si nini? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fa ikiwa tunakusudia mlango wa zaka, wewe ukiwa soma kwenye fiqh kitabu cha zaka kisha kwambia la yajuzu i'ta zakati li ali rasulillah. Maana yake nini pale? Si kullu muslim bwana. Haingii ati kullu muslim taqi ama kullu muslim wa in kana fasika. La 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 la. Bwana mimi nataka zaka bwana, nipe mimi si sharifu. La, pale makusudiwa pale katika mlango wa zaka ni almu'minuna min bani Hashim wa bani al-Muttalib faqat. Waumini wanaotokamana na bani Hashim na banu al-Muttalib. Sawa? Ambao ndo kwa zama zetu sisi tunasema ni masharifu, kwa zama zetu tunasema ni masharifu. Tamam. Nitamjibu baadaye. Sawa. Kwa hivyo tumeeleza maana ya al. Wa sahbihi, nini maana ya sahib? Sahbi sisi tunajua ni masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio? Kihakika ukisema huyu ni sahaba, nini maana yake? Ni kila mtu alokutana na nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamwamini. Kila alokutana, yani huwa man iltaga bin nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa aman mu'minan bihi fi hayati nabii sallallahu alaihi wasallam, katika uhai wake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu yeyote alokutana na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wa Mtume na akamwamini, basi mtu huyo nani? Sahaba. Haya, nani sahaba bora?
Abubakar Siddiq.
Maulama watuambia sahaba bora zaidi ni Saidina Isa.
Sahaba.
Kwa nini?
Ya لأنه سيأتي takuja baadaye.
Si atakuja, alikutana na bwana Mtume wakati wa Isra na Miraji bwana, na wote wawili walikuwa bado wako hai. Kwa hivyo hii taarifu ya sahaba tuliyoitaja, Saidina Isa yaingia ama haingii? Siku ya Isra na Miraji bwana Mtume alikutana na mitume wote, sio? Miongoni mwao alikuwa nani? Saidina Isa. Lakini wale mitume wengine walikuwa washakufa, lakini Saidina Isa bado hajafanya nini? Kwa hivyo yeye alikutana na bwana Mtume katika uhai wa bwana Mtume na uhai wa nani? Wake yeye mwenyewe Saidina Isa. Basi Saidina Isa yuhesabiwa ndio sahaba bora. Ingawa maulama wana maneno wanasema yeye aslan ni mtume, hahitaji tena usahaba, sio? Yeye ni mtume, hahitaji tena usahaba, lakini kihakika yeye ndio sahaba bora.
Kuna kitu akija baadaye,
Na akija hatakutana na mtume.
akishuka sasa atafuata hii dini ya kitabu cha Mtume ama
Naam. Atafuata sheria ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hiyo haifanyi sahaba. Tumesema sahaba ni nani? Alokutana na mtume. Ni yeye amekutana. Sasa kwa kukutana ndo anakuwa sahaba, si kwa kuja baadaye. Umeelewana ama hujaelewana? Tamam. Wa sahbihi. Kwa hiyo ona hapa jambo muhimu, hatukusema alomuona mtume. Sahaba si alomuona mtume bwana. Sahaba ni alokutana naye. Tofauti ni nini?
Unaweza ukamwona.
Ukimwona, hata ukimwona usingizini mtume ama ukimwona yakadha, ambalo ni jambo sisi kama Ahlus Sunna tukubali na ukamwamini, wewe si sahaba kwa sababu haujamuona katika uhai wake.
ukamwamini
Lakini kwa sababu gani hatujasema man raa Rasulullah? Kwa sababu kuna masahaba walikuwa nini? Vipofu. Kama nani?
Ummu Abi Maktum.
Ibn Ummi Maktum. Ibn Ummi Maktum huyo alikuwa sahaba na alikuwa kipofu, hakumuona mtume. Tutasema yeye si sahaba? Sema la. Taarifu ya sahaba, maana ya sahaba ni yule alokutana na nani? Na bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sawa? Haya. As-sahabi huwa man laqiya an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kisha asema ajma'ina. Kwa nini akatia ajma'ina? Ajma'ina yani wote, masahaba wote. Hii sana sisi kama Ahlus Sunna tuitumia sana. Yani hapa amemswalia mtume na akamtumia amani, Na akawaswalia ali zake bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akawaswalia masahaba, sio? Lakini masahaba akasema ajmaina, yani wote. Kwa sababu gani mwafikiri? Kuonyesha kuwa sisi ahlu sunna masahaba wote tuwafanya nini? Tuwatukuza. Sisi masahaba wote tuwafanya nini? Tuwatukuza. Sisi si kama mashia, ati sijui sahaba huyu hatumtaki, sijui sahaba yule alifanya nini. Sisi kwetu masahaba wote tuwapenda na tuwatukuza na tuwaombea Mungu. Umefahamiana? Ndio maana akasema ajmaina. Sawa? Na hii ilikuja baadaye. Mwanzo ilikuwa tu watu wakiwasalia hao, yani wakiwaombea dua, yani masahaba. Lakini baada ya muda sasa ahlus sunna, maulama wa ahlus sunna wakawa wanaongeza, wanasema ajmaina, kusudi kutofautisha baina yetu na nani? Na hawa mashia, wale watu wanaotukana maswahaba, yani wale wanaowatukana. Manake kihakika lazima tuwe na insafu, Si mashia wote wanatukana maswahaba wote, la. Lazima tuwe ni wa kweli. Si mashia wote wanatukana maswahaba, la la la. Wengine walovuka mipaka ni ushauri zao. Almuhimu ni kuwa sisi kwa maadamu tuwapenda na tuwaheshimu maswahaba wote, ndio maana tunasema tuwaswalia na tuwaombea Mungu maswahaba wote, sawa? Sallallahu ala sayidina Muhammadin khatamin nabiyina wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kisha asema wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Yani wala haula, na hakuna hila, hatuna hila, na hakuna hila yoyote. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Tafadhali. Tamam, mashaallah, karibuni. Wala haula, yani na hapana hila, wala quwwata, wala hapana nguvu. Yani hapa tukisema wala haula ai, sina hila mimi ya kuepuka dhambi, sina hila ya kuepuka dhambi, wala quwwata, wala sina nguvu ya kufanya ibada yoyote, illa billahi al-ali al-azim, isipokuwa kwa Allah al-ali, aliye juu, yani al-ali mahal makanuhu, afwan si makanu, astaghfirullah al-azim, makanatuhu, yani mkubwa ama yani aloinuka daraja yake, al-azim. Tamam. Illa billahi al-ali al-azim, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Na hii ni kama huyu mwanachuoni anaonyesha ile tawadhu yake, anaonyesha unyenyekevu wake. Bwana, mimi kihakika sina uwezo wa kuepuka maasi na sina nguvu ya kufanya nini, ya kufanya taa, isipokuwa kwa uwezo wa nani? Allah jalla jalaluhu, kwa nguvu za Allah jalla jalaluhu. Yani hapa onyesha hata kitabu, ukiona hati kitabu kina faida, kitabu ni kizuri, kihakika haya yote si kutoka kwangu, bali ni kutoka nani? Kwa Allah jalla jalaluhu. Sawa? Kisha anasema faslun. Kwa hiyo anasema faslun, sio? Anaingia sasa kwenye faslu inshallah. Hayo tutaingia kesho. Hakuna darasa kesho Ijumaa, sio? Hakuna darasa inshallah, Jumamosi inshallah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.